Mimi naitwa Jane Jerry James Ntate, ni mbunge viti maalum wafanyakazi. Nimetoka kuapa toka tarehe 10 mwezi huu. Kwa hiyo ni mbunge kamili ninayewakilisha wafanyakazi. Lakini swala ninayoenda kufanya pale, kwanza sisi tuna shirikisho letu ambalo linaitwa TUCTA, lina vyama 13. Hilo ndo lilianza kabisa kuniibua mimi kipaji changu, kwamba kwa kazi unazofanya huku kwenye baraza inatupendeza ukiwa hata kati ya miongoni ambao waende wakagombee wawakilishe wafanyakazi wa Tanzania. Kwa miaka uliokaa na sisi unaweza ukafikika zaidi, unaweza ukawa unajua changamoto au ushauri wa watumishi wa Tanzania. Kwa niwashukuru sana kwanza TUCTA. Niwashukuru sana sana kwa kuniona mimi naweza nikapeperusha bendera ya wafanyakazi. Lakini pia niwashukuru wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Unajua TUCTA wanapendekeza, lakini anayekupigia kura ni mwanamke wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Nawashukuru sana wanawake wa Dar es Salaam, nao pia imani yao ilikuwa kubwa kwangu. Kwa hiyo sasa unaona huku ni mbunge wa wafanyakazi, lakini huku na kwa mbunge na wenyewe wanawake wa UWT. Kwa inabidi nijipange huku kuwatumikia wafanyakazi wa Tanzania nchi nzima, lakini watumikie na wanawake wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Hayo ni majukumu mawili ambayo inabidi niyapange na nihakikishe nayafanya vizuri bila manunguniko, bila kumwacha mwingine nyuma. Lakini kwa swala la wafanyakazi, ratiba yangu ni kwamba nasubiri mamlaka husika ipeleke jina langu kwenye shirikisho. Ni lazima kwanza shirikisho waambiwe huyu ndo mwakilishi wenu, ndiye aliyepita kwenye mchujo yeyote, ndiye aliye hapa. Wakishakuwa sasa hiyo barua imefika, naenda kuripoti TUCTA wanipangie kazi. Kazi zangu najipangia, lakini na shirikisho lazima niliheshimu. Ukiangalia hii Disemba, mashirikisho yote vyama viko 13 vivyo ndani ya shirikisho, lakini mara nyingi kwa uzoefu wetu Disemba, Januari ndo huwa tunafanya mabaraza kuu, na mabaraza kuu ndo key ya vyama vile vya wafanyakazi. Kwa hiyo nilichopanga, ratiba niliyopanga, kila watakapofanya shirikisho kwa chama chochote ambacho kiko ndani ya shirikisho wakifanya baraza, nitahudhuria yale mabaraza, nisikilize changamoto zilizo pale, maoni yao na ushauri wao. Tukishaya correct, nitakaa na viongozi wakuu wa shirikisho. Ni yapi yanaweza yakasemewa bungeni, lakini ni yapi yanaweza yakapelekwa kwa wizara husika. Maana sisi hapa wizara husika ni mbili, wizara ya kazi na wizara ya management ya utumishi wa umma, ndio zinasimama na mtumishi wa Tanzania. Na yachukua yale tunayaona. Kuna mengine ukimfata waziri husika mnayamaliza na yanafanywa kazi. Kuna mengine inabidi uyaseme kwenye chombo ambacho ndo kina nguvu ya kutunga sheria. Mimi ni mtumishi ambaye nimeajiriwa kwa miaka 32 ndani ya serikali. Kwa hiyo najua kwenye miaka 32 kuna sheria zingine tumeziona. Unaiona sheria kwa mwendo tunaoenda saa hizi haina nguvu sana, lakini bado ipo kwa mtumishi huyu. Kuna miundo ya kiutumishi ambayo ukiiona kwa staili za tehama hizi tulizoingia, bado ule muundo unatakiwa vitu vingine viondolewe kwenye ule muundo, visimsimamishe huyu mtumishi wa Tanzania kuendelea kupata ngazi anazozipata kwa hiki kilichokaa kwenye muundo kikikwamisha wakati hakitumiki popote sasa hivi.